Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na hii ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tunakuletea nyimbo mpya kabisa ambayo imetoka kwa Joshua Promise, inaitwa Mlenda, na leo hii ndo ameachia video kabisa, na niko na mtangazaji wetu ambaye mwenyewe tutashirikiana naye kuhusiana kuzungumzia nyimbo ya Joshua Promise. Habari gani mtangazaji wetu wa Kaka Benja TV?
Salama salama, huku mambo yako fresh kabisa. Bila shaka huu ni Amani Maswaga in the building. Leo tunaenda kuzungumzia nyimbo ya Joshua Promise inaitwa Mlenda ambaye ameachia sasa hivi kwenye YouTube channel yake.
Ndio.
Amedondosha video pamoja na audio pia, amezitoa zote kwa ujumla. Leo tunaenda kufanya reaction ya nyimbo hiyo, kwa tunaenda kuzungumzia mawili matatu. Karibuni sana.
Asante sana Amani Maswaga. Amani Maswaga, ambavyo uliona video ikoje zaidi sana, video ya nyimbo kabisa ikoje kwa upande wako?
Video kabisa, video sio ya kitoto kwa jinsi nimeiona.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa sana kwa ubunifu wa nyimbo, jinsi ilivyoanza mpaka mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo ni style ya rumba, nyimbo iko fresh, yani video hata ukitazama tu kwa jinsi ameanza,
Ndio.
kwa jinsi ameanza hadi kwa jinsi nyimbo inaendelea kufatana na ubunifu ambao umefanyika ndani ya video, jinsi amewadesign wachezaji wake
Ndio. Ndio.
video iko poa kabisa. Kwa hiyo amekuja na utofauti mkubwa sana na ameonyesha kitu kikubwa sana. Na nafahamu Joshua Promise ni mtu ambaye akitoa kitu kabisa waga kinatokelezea kabisa, kwa sababu ukitazama hata baadhi ya vitu zake waga anafanya vizuri sana, hajawahi kuniangusha hata siku moja.
Ni video kali. Ndio kabisa.
Vipi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kabisa video ni kali kwa sababu hata na mimi nimeona ubunifu ambao umeufanya humu ndani kabisa. Sijawahi kuona sehemu nyingine pale ambako anacheza na miamvuli nini, unaona ni video kali, anavaa suti kali nini, amewavaisha wale watu ambao wenyewe anacheza nao vizuri sana. Na pia nikiona vizuri kabisa suti ambazo zenyewe anavaa sio za kitoto ndugu yangu, unaona wanasemaga fanya kitu kizuri upendeze. Unaona tukiona Joshua Promise ametupilia kabisa, ukiona viatu, nguo, suti nini, sio suti moja ambayo amecheza nayo, ni suti nyingi nyingi na tena ni kali kali. Unaona kitu ambacho naweza sema tu Joshua Promise amejituma sana kwa video hii ya Mlenda, amejituma sana. Na pia tukiangalia kabisa sehemu alikuwa sehemu kama hospitali hivi fulani, unaona. Na pia kitu ambacho kenyewe utajua zaidi sana, amecheza na mke wake kwenye video hii. Unaona anaitwa Zawa, mke wake anaitwa Zawa. Na pia tukiangalia kabisa mtu mwenyewe alidesign watu ambao wenyewe alivaa nini, mavazi na viatu, ni ako vizuri sana, unaona ako vizuri sana. Na pia naweza sema kuhusiana na producer. Producer amejitahidi sana kwa sababu so producer wengi ambao wenyewe wanaweza fanya kazi kama hii ambayo amefanya hapa Joshua Promise. Na Joshua Promise kwa sababu ni mzoefu wa video nyingi kabisa, ni mzoefu, anajua jinsi gani ya kucheza na kamera. Unaona eh? Anajua jinsi gani ya kucheza na kamera. Tukiangalia pale ambako kwenyewe amejitia kama anaumwa, ameumia, kama alipata ajali fulani hivi. Unaona ni vitu ambavyo wenyewe yani ni utofauti mkubwa ambao wenyewe amekuja nao sasa hivi, unaona eh? Na ni nyimbo ya kibembe kabisa, ina sound good, studio amefanya kazi kubwa sana, unaona. Sijui kwa upande wako unaweza zungumziaje kuhusu studio nini na mavazi kila kitu?
Yeah, kabisa kama jinsi ulivyosema kuhusiana na producer ambaye ameproduce hii nyimbo. Kwa hiyo amejitahidi pia, naweza nikampatia hongera zake kwa sababu amejua jinsi gani ya kuweza kupanga watu na kuweza kuifanya video iwe bora zaidi.
Ndio.
Na jinsi ulivyosema pia Joshua Promise, mi waga namkubali sana kwa sababu ni mzoefu, anaonekana ni mzoefu sana wa videos.
Ndio.
Na anajua jinsi gani ya kucheza na kamera, na ukiangalia tu yani iko confidence kwenye video. Kwa hiyo unaona kuwa ni kitu kikubwa ambayo amekifanya.
Ndio.
Na ukiangalia tu vile vile ameweza kucheza na ameweza kufanya video na mke wake pia, ameweza kuonekana kwenye video. Kwa hiyo hicho kitu nadhani kitawafurahisha sana mashabiki wake ambao wanamfuatilia.
Ndio.
Kwa sababu ameonyesha kitu kizuri sana, na video kabisa sio ya kitoto, video ni ya kikubwa kabisa ukiangalia tu.
Na pia Amani Maswaga, mimi kama mimi nisikukate kauli, mimi kama mimi ambapo ulisema kuhusiana na designer ambaye mwenyewe amedesign hii video kabisa, amefanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo
Amefanya kazi kubwa sana na Ilikuwa video kali, unaona, kwa sababu tumeona kama ambulance zimelia mwanzo nini, zikalialia zikalialia, unaona, yani kulitokea ajali fulani, unaona, ni kama story, kumetokea ajali fulani, wakampeleka nani kwenda tibiwa, unaona, ya hospitalini, wakaenda kumtibu kule, ye kupona, yani kukakuja kama wapasta fulani hivyo, wakakuja mwombea na akasimama.
Ndio. Ndio, hospitalini.
Yani mlenda inamaanisha, kama vile mlinzi, mlinzi, unaona, mkiswahili tunaweza sema mlinzi.
Mlinzi, mlinzi. Yeah.
Na pia turudie pale ku designer, mtu ambaye mwenyewe ali design hawa wachezaji na JOSHUA PROMISE mwenyewe, unaona, amefanya kazi kubwa, na pia ambaye mwenyewe ameleta idea za, yani idea za video hii, ameleta idea kali sana, kwa sababu sio video nyingi ambazo wenyewe wanaweza fanya hivi na watu kuelewa, unaona. Na hii video kabisa, yani ukiangalia tu utaelewa idea ni nini na wamemaanisha nini zaidi sana.
Ndio.
Sijui kwa upande wao kwa Amani Maswaga.
Ndiyo kabisa, hiyo ni kweli. Kwa ukiangalia design ambayo amedesign hii nani, amedesign wachezaji wa hiyo video, amefanya kitu kikubwa sana, na nimependa style jinsi alivyowavalisha na ile style ya miamvuli pia imeweza kuboresha video zaidi sana.
Ndio. Ndio.
Na JOSHUA PROMISE nampendeaga kitu kimoja, maana hajawahi kupoteza ladha ya muziki ambao tunaozoea, na vile vile ni anaimba lugha ya kwetu kwa wale Wabembe ambao wanaongea lugha ya Kibembe.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na kinavutia watu wengi sana, especially ambao wanapenda kusikiliza nyimbo za aina hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo JOSHUA PROMISE ya kweli anafanya kitu kizuri sana, na ukiangalia tu baadhi ya nyimbo zake nyingi sana ambazo anazifanya, kwa hiyo utaona kuwa yani kila nyimbo inakuja na ubunifu wake tofauti.
Ndio. Na ubunifu. Ndio.
Yeah, kila kitu kinakuja na ubunifu wake.
Ya kabisa. Kabisa, kwa sababu hata na mimi nimeona kabisa, kwanza ni nyimbo ya kuchezeka, unaona?
Yeah.
Yaani unaweza cheza, yani kila aina, unaweza penda kucheza kila aina, unaona, ambayo wenyewe napenda kucheza.
Ndio,
Kwa sababu nimeona madensi pia za humu ndani humo, ni densi za kisasa kabisa, wanapiga densi kabisa.
ndio,
Ukisikia irumba kabisa utasikia da, yani unajisikia hata kusimama utikisike nini, kwa sababu yani ni rumba ambayo inalazimisha mtu kucheza, unaona. Na pia nimeona madensi humu ndani.
ndio, ndio.
Densi ni densi za tofauti sana, hata kama ni za kisasa, lakini kuna muonekano wa tofauti tofauti kwa densi hizi, kwa sababu ukiangalia ule dada pale amecheza, amejitahidi. Ukiangalia ule mwingine mama ambaye anavalia vitenge hivi asili asili, kama ya unajua Wakongomani wanapenda vitenge sana, unaona, anavalia kama kitenge fulani hivi, vitenge fulani hivi, anapiga tunasemaga ndo anasema de panya, unaona, ni amevalia vizuri, na pia anatikisika tikisika tu, ukiona kabisa anatikisika tikisika.
Hapana, yeah.
Na pia video yenyewe kabisa inaonekana wameanza kuonesha nje ile ambulance inapita, wakaonesha nani Asha kwa kwenye hospitali, kutoka kwenye hospitali tukaona tu, yani background ni nyeupe kabisa, ni nyeupe, na ukiangalia ya background ni nyeupe, yani ni location tatu ambazo zenyewe amefanya, unaona, ya hospitali na ya nje na ndani kabisa.
Yeah, background, yeah. Ndio, ndio,
Background ya ndani ni nyeupe tu, hakuna chochote kile, unaona. Ni video kali, naweza sema ni video kali, na amejitahidi sana JOSHUA PROMISE, na sio video yake ya kwanza yeye kujitahidi, kila video anajitahidi, unaona. Ni video kali, na mimi namkubali sana JOSHUA PROMISE kwa video zake na uimbaji wake.
ndio, ndio.
Sijui wewe kwa uimbaji wake na wewe unaweza semaje zaidi sana Amani Maswaga?
Yeah. Yeah, kwa uimbaji wake zaidi sana napenda style jinsi anavyoimba nyimbo zake vile vile, na JOSHUA PROMISE yani ni msanii kabisa, ni ukifuatilia nyimbo zake nyingi ili unaelewa nini anamaanisha, anataka kumaanisha, na vile vile kwenye video zake, video yenyewe imeendana na style ambazo alizokuwa anazitumia kwenye nani, kwenye nyimbo ya kiukweli anafanya kitu kizuri sana.
Ndio.
Kwa wewe mtazamaji tu unaweza enda kucheki kwenye YouTube ya JOSHUA PROMISE, unaweza ukasearch kwenye YouTube utakuta hiyo nyimbo tayari ameiachia hivi karibuni, na inaendelea kufanya vizuri hata tukiona vile vile anapata watazamaji wengi ambao wanafuatilia hiyo nyimbo, so Video iko fresh kabisa.
Ndio. Ndio. Yeah, video iko fresh kabisa.
No, yeah.
Video iko fresh na hii ilikuwa Kaka Benja TV na ni nyimbo ambayo inaitwa Mlenda na ni rumba kabisa kwa sababu tunajua JOSHUA PROMISE asili yake ni Kongo zaidi sana. Unaona asili yake ni Kongo na pia yani amependa kuachia, yani amependa kuonesha watu kama bado ana asili ya Kongo, akapenda kuachia rumba na ni rumba ni kali sana.
Yeah.
Wewe ambao unatuangalia kupitia Kaka Benja TV, unatusikiliza kupitia Kaka Benja TV, tunakuomba sana uende kwenye mtandao wa YouTube uandike tu JOSHUA PROMISE na utaipata Mlenda. Na hii ni Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Amani Maswaga, unaweza ambia watu nini neno lako la mwisho zaidi sana?
Asante sana, na pia wasikose kutufuatilia, kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram na Facebook tunatumia jina la Kaka Benja. Vile vile wanaweza katufollow kwenye Instagram kwa hiyo jina Kaka Benja, na usikose kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe, na unaweza ukadondosha comment hapo chini, tutapitia.
Ndio.
Asante sana kwa pamoja nasi.
Asante sana. Chao chao.